Neno la Mungu pia linasema ya kuwa kila mtu anayemwacha mwanamke ila kwa ajili ya sababu nyingine yoyote ile ambayo sio ya uasherati, huyo anafanya uzinzi, na akienda kuoa mwanamke mwingine anafanya uzinzi, na yule anayemuoa yule mwanamke aliyeachwa naye pia anafanya uzinzi. Tukiangalia katika Mathayo 5 mstari wa 28, Mungu anasema ya kuwa lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Vile vile tukiangalia Mathayo 19 mstari wa 9, neno la Mungu lasema, nami nawaambia ninyi kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Hivyo hatupaswi kuacha wake zetu au waume zetu kwa sababu nyingine yoyote ile. Yatupasa, na ndoa ni agano, ni agano la maisha ya binadamu, kwa maana ni mwili mmoja. Kwa hivyo na mtu anapofanya uzinzi ndani ya ndoa anaingia agano jingine na mtu mwingine la damu. Kwa hiyo anavunja ule mwili mmoja na mkewe au na mumewe, na ndio sababu ya kuwa, ndio sababu pekee ambayo Mungu ameitoa ya wanandoa kutengana uasherati, na sio sababu nyingine. Kwa maana mtu akilala na mwanamke mwingine au na mwanaume mwingine anavunja lile agano la damu ambalo alipatana na mkewe au na mumewe. Kwa hiyo anaingia agano jingine na mtu mwingine, na Mungu hawezi kuweka maagano mawili kwa wakati mmoja. Ndio maana akaruhusu kwamba katika uzinzi, katika uasherati, basi watu wawili wanaweza wakatengana, kwa maana watakuwa wamevunja lile agano la kiungu ndani yao.